Mdogo wangu Shoham, huku ni kwa wanadamu, haturuhusiwi kufanya uchawi wa aina yoyote ule. Hata kama mtu akikuuzi, usimfanyie ubaya. Halafu Shoham, kule tulipotoka. We dada, huko unakoenda sioni kama kuna usalama.
Wewe kama nani ndo hadi unasema hivyo? Hmm? Kuwe kuna usalama, hakuna usalama ya kuhusu, sawa? Kaa hapo tuliza matako yako hapo, mengine hayakuhusu. Achana na maisha yangu.
Sawa, utakuja kukumbuka maneno yangu.
Kama Mungu au?
Mimi ni mgeni mtaa huu, sina hata rafiki. Naomba urafiki na wewe kama hutojali.
Umehamia lini?
Nimekuja tu juzi kati hapa, naishi pale senta, hata wiki sijamaliza.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fabiola, kwa kifupi unaweza kaniita Fabi. Je, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dida. Karibu mtaani kwetu, huu ndio mtaa wetu, utajionea mambo kede kede.
Asante kwa kubali kuwa rafiki yako.
Sawa, usijali.
Oh, unaweza ukasogea.
Sisogei. Wewe kama nani?
Unauliza kama nani? Wasogea. Oh, sogea basi. Vipi, mbona mlembo kama yafu unaleta mashauzi? Inakuwaje yani kwa mfano? Sogea. Unaweza kuweka mali zangu chini.
Ziko?
Unaweka mali uweke. Mimi naongea kistaarabu afu unaleta dharau. Weka mali chini. Mali zangu, mali za muuni. Guantanamo Sisera. Uni la kitaa. Weka mali chini. Karibu. Weka kofia yangu chini. Oa weka kofia yangu chini. Da, sema nimependa viatu. Naomba nivulie. Nimependa viatu, naomba nivulie kistaarabu yani. Kisela. Kiwema tu. Nivulie viatu vyangu. Sasa sikia sister. Mbona nishachukua mali zangu. Unaweza kuondoka. Chidi Flow. Chidi Flow. Chidi Flow. Nenda sasa bibi harusi hapo usiangalie nyuma vipi sasa? Ya mwamba, Chidi Flow mwamba wa mtaa.
Simba na mtu wangu. Huu mwaka uishi na kununulia gari. Sema unitunze bana.
Kwa mtu mapenzi.
Mbona muelewa? Kwa unamfahamu?
Wa mtu. Nakuuliza huyu nani? Nakuuliza huyu mshamba gani?
Oya we, nani mshamba mwanetu? Wewe ukijiangalia mimi na wewe nani mshamba?
Wewe unajua huyu nani yangu?
Nani yako?
Wasikia mwanangu. Wa mtu. Oh, hivi kitu gani ambacho umekosa katika maisha yangu? Kitu gani ambacho mimi sikutimizii katika maisha yangu? Oya, muone napambana. Napola kwa sababu yako wewe. Alafu dakika mwisho nakutana masela ovyo ovyo mtaani. Vichochoroni.
Hi? Sasa wewe ulivyo hivyo mchafu mchafu, chizi takataka, unaweza kumhudumia mwanamke mpaka akapendeza? Una hadhi ya kuona mwanamke kama huyu wewe? Mabich boy, ma handsome boy, mabisho, wanyamwezi, usukuma ni mwingi, papa fololo. Unamiliki mali kama hizi. Acha kujimilikisha.
Unajua maana ya mapenzi ni nini mwanangu? Nakuuliza, unajua nini maana ya mapenzi? Usione vinapendeza huku vinang'aa, vinawakawaka, vinamelemeta melemeta, ukachukulia mchezo mchezo, unajimilikisha. Jua kwamba muoni nawekeza hapo mwanangu. Oh, mwanangu, sitaki dharau, sitaki dharau. Mamtu, mamtu, nakuita mara tatu mampenzi. Oya, nataka uniambie huyu nani na kilikuwa kinaendelea kitu gani mpaka dakika hii?
Huyu rafiki yangu.
Sema nini? Sio kesi. Najua Mungu, nimependa, nimekufa, nimeoza. Nimekufa, nimeoza. Oya. Karibu. Oya, vipi wewe mshamba? Unajua mwanaume kaitolea wapi?
Umetolea wapi?
Au ndio wale vidole juu?
Hiyo simu ya sister wangu. Umeitoa wapi?
Oya, kamata. Oya, mamtu. Utanicheki.
Mbwa maskini takataka. Mbona unapenda vichaa wewe? Mbona jinsi nilivyopoa? Unakosa nini kwangu?
Ungekuwa mnyama ungepigana naye, mbona umesimama hapa kaa pia?
Oh, sisi tunapigana hela.
Kumbe nyinyi mnatafutwa alafu mmejificha huku.
Nani nikikwambia kwamba tupo huku?
Malikia akijua mko huku atakuja kuwaua mara moja.
Kwa hiyo unataka tufanyeje?
Mrudi ujinini haraka sana.
We mtoto, we ni nani na umetokea wapi? Hmm? Haiwezekani umenizuia nisipite kwenye ile njia, nimepita nikapata na matatizo, nikakabwa. Hmm? Naomba kujua we ni nani na umetokea wapi?
Siku zote wanasema sisi kala mkuu vunjika guu.
Unamaanisha nini?
Unataka kujua ninachokimaanisha?
Ao, umekuja mrembo. Asante kwa kuitikia wito wangu. Juzi lubasha yako alivyokuja, ameongea utumbo rafiki yangu maneno asiyoeleweka.
Yaani nilitamani nimpige. Nilihisi kufa, nilikuwa na mawazo ambayo yani siwezi kufikiria chochote kile. Yaani nakumbuka nilishindwa hata kwenda kazini.
Umeanza na wewe. Kwanza hizo mada sio za kuongelea hapa, unanielewa? Alafu kingine nimekumisi mpenzi wangu.
Kweli?
Hivi kwanza unavyoniangalia, mimi naweza nikatoka na ule chizi?
Usituani tu. Mokota makopo nimemkuta kule. Ananua nguo za watu anaiba anaondoka nazo. Mtu mwenye mchafu eleweki, maskini, atakupa nini yule zaidi ya mimba tu? Zaidi tu hata mimba yenyewe hawezi akakupa. Zaidi ya kukupa tu marazi nini? Kuoga yenyewe haogi yule. Mahemsam kama sisi, papa fororo wanyamwezi, usukuma ni mwingi na sheni muda wote nawaka. Oh, sisi tupigane ngumi. Sisi tunapigania hela, mapambano, mchapakazi. Eh?
Sikia, mimi sina mpenzi mwingine zaidi yako, nakupenda wewe tu.
Undikisi hapo.
Dogo. Vipi, mbona kama hivyo afu umetulia? Eh? Kwa msila nakula vitu vyangu afu dogo umetulia pembeni. Au ndo ile unataka ili watu waseme kwamba huyu mtu mwamba anamfundisha dogo ujinga yani. Oya, mimi si naongea na wewe. Alafu ujue mimi siongei na sanamu ujue. Naongea na wewe ujue mdogo wangu.
Bila shaka unajua kwamba ulimwibia yule mdada vitu vyake jana, si ndio?
Vitu? Wadogo sikia. Sinchanganye ujue. Unajua hichi kichwa ndimu ujue, kichwa pilipili ujue kimevurugwa ujue kina mambo kibao kichwani. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje yani kwa mfano?
Sasa nakwambiaje, umrudishie vitu vyake. Endapo nitakuja siku nyingine, sitakuja hivi, nitakuja kivingine.
Oya. Usimtishe ujue. Oh, nimevurugwa ujue mdogo wangu. Alafu na kuongelesha umeganda tu kama sanamu, ina maana unisikii, si ndio? Vipi yani, mbona kama chafya yayo? Hizi zitakuwa bangi. Ishaanza kuwa taila. Nikichanganya mapenzi nini? Kondo ele. Naona kwamba mazingira fulani. Na sio kweli. Sio kweli.
Nyie mmepewa last chance, mmeshindwa kuitumia. Kifuatacho msitulaumu.
Kwani ni lazima kuja huko ujinini?
Ndiyo, ni lazima kwa sababu nyie ni wajinini.